Za maisha kama vile Mungu ameamuru katika hali takatifu ya ndoa. Je, utampenda, utamheshimu, utamtunza siku zote za maisha?
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndivyo utakavyofanya, na pia ndivyo anavyoendelea kufanya, si ndio? Haya, mpatie makofi mazuri. Haya, hii itakuwa ni ya Sami. Unajua kitambo ningetumia ili anifuate nyuma, alafu baadaye watakuja kusema kwamba nilipokuwa naongea wanasema pastor ndiye alisema, maana mimi ndo nasema sema nyuma yangu, alafu wanasema pastor ndiye alisema, si mimi. Sasa leo atasema yeye mwenyewe. Sema mimi, wewe ni nyama nyama yangu. Aha.
Wewe ni nyama nyama yangu katika nyama yangu na mfupa katika mifupa yangu. Kwa hivyo mimi nakuchukua Mimi Samuel Mwavuganga nakuchukua wewe Millicent Nyadzua uwe mke wangu wa ndoa, niishi na wewe tangu siku hii ya leo na kuendelea katika hali yoyote ya maisha, katika uzuri na ubaya, katika utajiri na umaskini, katika afya na ugonjwa.
Mimi Sami.
Nitakupenda na kukutunza siku zote za maisha yetu. Kwa hivyo nakupa nadhiri yangu.
Haya, mpe makofi mazuri. Haya, tunaenda kwa Millicent. Haya.
Mimi ni nyama katika nyama yako na mifupa katika mifupa yako. Hivyo mimi Millicent Nyadzua Ndewa na kuchukua wewe Samuel Mwavuganga Mraza uwe mme wangu wa ndoa, niishi nawe tangu siku ya leo na kuendelea katika hali zote, katika uzuri na ubaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na afya. Nitakupenda, kukuheshimu na kukutii siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Amen. Haya, wape makofi mazuri. Sasa hii nitaomba mkae kidogo, wakati wa pete nitawaleta nyote kwa pamoja. Haya, wapigie makofi mazuri. Tunaenda kwa B.